Hello, karibuni katika channel ya Simulizi Kali. Usisahau kusubscribe, kulike, pia kucomment. Leo tunaletea simulizi moja nzuri sana kiuswahilini ambayo inaitwa kwa jina Mwajuma Uswazi. Tunaanza na vipengele vidogo vidogo ambavyo vilianza na leo kwamba tunaletea kitu kimoja ambacho ni hiki hapa. Kelele ndizo zilikuwa zikisikika katika mtaa mmoja wa uswahilini, na hazikuwa kelele za mtu mmoja, ila zilikuwa ni kelele za zaidi ya watu 10, na wote walikuwa ni wanawake ambao sura zao zilionesha walikuwa ni watu wenye hasira kali sana. Watu hao walikuwa nje ya nyumba moja ambayo ilikuwa na chumba kimoja, na hapo alikuwa akiishi binti mmoja mrembo aliyefahamika kwa jina Mwajuma, na alikuwa akiishi na wazazi wake. Wanawake hao walionekana kuwa na ghadhabu, lakini haikufahamika ghadhabu zao zilitokana na nini, ila kwa jinsi walivyokuwa wanaongea au wakilalamika ilionyesha wazi walikuwa na hasira sana. Tunataka atoke ndani, la sivyo tutavunja mlango tumchomoe, maana amezoea sana kuiba wanaume za watu. Kwa hiyo tunaomba atoke kwa usalama wake. Sauti hiyo ilikuwa ya mwanamke mmoja bonge ambaye alifahamika kama Mama Suma, na ndiye alikuwa kiongozi wa wanawake wenzake waliofika hapo. Licha ya kelele hizo na kutishia kuvunja mlango, lakini hazikumtisha Mwajuma ambaye alikuwa ndani akichungulia dirishani. Tena mbaya zaidi, hakuwa hata na dalili ya hofu, kwa maana alikuwa kweli mwizi wa mwanaume huyo. Wakati huo yanaendelea, alifika mwanamke mmoja mtu mzima akiwa na ndoo ya maji kichwani, na huyo ndiye alikuwa mama mzazi wa binti huyo Mwajuma, ambaye kwa umaarufu wa mtaa alizoeleka kujiita Mwajuma Uswazi. Jamani, kulikoni hapo? Mbona mmejazana nje ya nyumba? Kuna nini tena? Mama Mwajuma aliuliza huku akishusha ndoo yake ya maji. Na sio kwamba alikuwa hafahamu nini kinaendelea, la hasha, alishatambua kwamba binti yake ameharibu, maana alikuwa haeleweki na kila kesi zilikuwa zinakuja nyingi kwake. Mama Mwajei, tunaomba mtoe binti yako ndani tumalizane naye kistaarabu, la sivyo tutavunja mlango na kumtoa kwa nguvu. Jamani, kwanza subirini watoto wangu, mbona mnakuwa na hasira sana jamani? Mama, kuwa na hasira lazima, unajua mwanaume anauma. Sasa tunaomba mtoe binti yako kistaarabu tu. Mama Mwajuma hakuwa na kipingamizi, maana wanawake hao hawakutaka kumsikiliza, walikuwa na hasira sana. Aliingia ndani na kumkuta binti yake ameketi kitandani, huku akionekana kuwa kawaida sana, kama mtu ambaye hana kesi aina yoyote. Haya, umelitafuta umelipata, toka nje sasa ukamalizane nao, na unajifanya mjanja kila siku. Nikikwambia unasema nakubania pua.
Na wewe unanibania pua. Haya, inua miguu yako utoke nje haraka. Mama jamani, unajua Mama Suma ananichukia sana. Kwanza huyu mume wake nitembee naye lini na ana ushahidi gani kama natembea na mumewe? Mama, mimi sitoki. Kama wakiweza wafunje mlango, mimi nitaulipa. Mwajuma aliongea huku sura yake ikiwa inatabasamu, kwa maana alikuwa akiongopa. Ha, sawa basi, mimi nitawaruhusu waingie ndani, waje kukutoa, wakufukuze na kufunza adhabu, maana asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mama, kauli hiyo zimeshapitwa na wakati. Yaani unakubali kabisa mimi mwanao wanichukue hivyo na kosa sijalifanya? Kwanza mume wenyewe hana hadhi ya kutembea na mimi. Nicheki mwanao jinsi nilivyoumbika, nicheki, niangalie. Hata hawezi kwanza. Na mimi mwenyewe hata apite hapo kwanza kichefuchefu kinanipanda. Wa nini sasa mwanaume kama huyo? Haya, mimi subiri niende. Mama, unajua Mwajuma kabla hajamaliza kuongea simu yake ilianza kuita. Alichukua na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Akatabasamu na alikuwa akipiga, alikuwa ni mume wa Mama Suma. Alipokea na kuweka sikioni, lakini hakuongea sana, ila alimtaka tu wakutane kwenye gesti iliyokuwa karibu na mtaa huo. Muda ulisogea sana, mwisho Mama Suma aliamua kuchukuzana na wenzake na kuondoka, lakini aliweka kisasi kizito sana kwa Mwajuma, maana haikuwa mara ya moja wala mara mbili kupata fununu kuwa Mwajuma anatembea na mume wake. Bas Mwajuma baada ya kuhakikisha Mama Suma ameondoka, alivuta simu yake na kumpigia shoga yake. He, Betina, niambie uko wapi? Maana leo nimeshindwa kutoka kwa sababu ya Mama Suma. Yaani amenijia juu juu kama moto wa kifuu, na wanawake wenzake sijui amewatoa wapi. Basi ilikuwa fujo hapa nyumbani hatari. Pole shoga yangu, lakini nao umezidi, yani huwezi kutulia na mwanaume mmoja. Ona mimi nimepata danga langu, basi tumebaki njia kuu na kula maisha tu. Ah bwana wewe, hebu niache, lakini niambie uko wapi? Nipo chuo bado sijatoka, ila nikitoka nitakupigia. Nataka kukupa ubuyu, yani mpaka utajinyata ulivyo mtamu. We usiniambie, lakini subiri, naenda kukutana na mtu nipate pesa ya kijola, si unajua tena Jumapili kuna kigoma hapo kwa mama Kashinde. Kwa hiyo baadaye nikitoka nitakupigia besti, tukutane wapi? Pale pale. Mwajuma baada ya kumaliza kuongea na simu alitoka nje kwa tahadhari kubwa. Aliokota viatu vyake na kutoka mbio. Hakutaka kuvalia viatu hapo, kuhofia huenda Mama Suma atakuwa amejificha sehemu. Safari yake ilimfikisha kwenye gesti moja iliyokuwa karibu na mtaa huo. Alitoa simu yake na kumpigia mume wa Mama Suma ambaye anafahamika kwa jina la Baba Suma. Kisha alipatiwa maelekezo aingie chumba namba ngapi. Basi sawa, alikata simu kisha taratibu alijongea kutafuta chumba alichotajiwa, na alipopata nafasi hakutaka kuchelewa, aliingia ndani ambapo alikuta Baba Suma akiwa amejilaza kitandani akimsubiria.
Mama Suma kwa upande wake alirudi kwake akiwa na hasira sana. Alimpigia simu mumewe, lakini iliita bila kupokelewa, mwisho ilikata. Huyu mwanaume naye vipi? Mbona pokee simu yangu? Au amejua kama tayari nimemjua mchezo wake mchafu? Mama Suma aliishia kujiwazia kwa mwenyewe, lakini ikuwa kimya. Simu yake ilitia majina iliyokuwa imeandikwa Amina juu ya kioo. Mama Suma, Mama Suma, vipi tena wewe? Mbona kama unakimbizwa kulikoni? Yaani ninavyokuambia hapa, nimemuona mume wako kaingia gesti na hapa jirani kwangu. Tena mbaya zaidi, baada ya muda nimemuona Mwajuma naye kaingia sasa, nahisi watakuwa pamoja. Eti unasema? Ndiyo hivyo, njoo haraka uje kufumania. Mama Suma hakutaka kuchelewa, yaani hata viatu alisahau kuvaa. Maskini alifunga kanga nzuri na kushika simu yake mkononi, kisha alitoka kwa mwendo wa kukimbia kwenda kufumania kwa jinsi alivyokuwa na hasira. Unafikiri nini kitafuata? Maana kama namuona mama Mwajuma, kama namuona Mwajuma Uswazi alivyokwenda kuingia kwenye kesi mikono ya Mama Suma. Basi fuatilia story hii